Imekwisha. Neno la Kigiriki tetelestai. Neno hili lina maana tatu muhimu. Moja, kukamilisha kazi uliyopewa. Walitumia watumwa kuwaeleza bwana zao kuwa wamekamilisha kazi. Yesu hakufa msalabani kwa bahati mbaya, ilikuwa ni kazi yenye mpango maalumu tangu Agano la Kale. Kila alichokisema tayari kilikuwa kimesemwa kabla katika Agano la Kale. Mbili, kumaliza kulipa deni. Zamani hizo ilikuwa mtu akimaliza kulipa deni au kodi, walipewa cheti kilichoandikwa tetelestai, yaani imekwisha. Yesu katika msalaba ametulipia deni yote ya dhambi bila kuacha hata moja juu yetu. Tatu, kutimiza vigezo vinavyohitajika. Ilikuwa mtu aletapo sadaka ya mnyama katika Agano la Kale inahakikiwa kama haina kilema chochote. Ikiwa sawa, neno tetelestai, yaani imekwisha, lilitumika kueleza kuwa sadaka imekidhi vigezo. Yesu anaposema imekwisha, anaeleza kwamba sadaka anayotoa ya uhai wake haina kilema chochote. Tunakutakia Pasaka njema sana. Mungu akujalie hatua mbele zaidi.